Karibuni tena kwenye channel yangu pendwa ya MWANGA 1 TV. Kwa siku ya leo tunaleta somo lingine ambalo ni somo zuri sana kwa wale wajasiriamali. Leo hapa ni mara pake. Je, unajua vitu vinavyotumika kutengenezea sabuni au ni malighafi zipi zinazotumika kutengenezea sabuni? Basi zitambue leo malighafi zinazotumika kutengenezea sabuni, yani sabuni ya mche au sabuni ya kipande. Kwa hiyo fuatana nami ili uweze kujifunza na uweze kujua kwamba ni vitu gani vinavyotumika kwa ajili ya kutengenezea sabuni, sabuni ya mche ama sabuni ya kipande. Moja, lazima uwe na caustic soda. Caustic soda hii hufanya kugandisha baina ya mafuta na maji, yani kuunganisha kati ya mafuta na maji, kisha uweka povu. Kitu cha pili ambacho ni lazima uwe nacho, lazima uwe na sodium silicate. Hii kazi yake hutia harufu. Kitu kingine cha tatu ambacho ni lazima uwe nacho ni perfume. Perfume hii huweka manukato. Kingine ni glycerin. Glycerin hii huweza kufanya sabuni yako kuweza kuwa laini, au tunaweza kusema glycerin huweza kulainisha sabuni. Kitu kingine ambacho ni lazima uwe nacho ni gloves, bila kusahau barakoa. Na gloves utakazokuwa nazo ni zile ambazo haziwezi kupenye maji kama hizi hapa. Nawakumbusha pia msisahau kusubscribe kisha uruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kupata kiurahisi zaidi.